E Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu. Enyi babu zetu, enyi bibi zetu, enyi vizazi vyetu, mliofanywa kuishi sisi kuwa hapa kwa heshima kubwa katika roho na kweli, mliofanywa uzima na ufu kwa faida yetu na uelewa wa kile kisichoeleweka. Tuko hapa wanenu kwa kuomba kwa Mungu kukuwezesheni ninyi kutufanikishia kwa tunachokitaka kwa mfumo na taratibu zake Mungu, muwepo na nguvu zake kwa kutuwezesha makuu. Enyi nguvu, tuboresheni mazingira. Enyi nguvu, tupatieni tunachokitaka. Tufanyeni kuwa wazima katika hili na kututenga na woga wa ufu katika hili. Enyi nguvu mlio rasmi katika kuishi, asante.
Ulionena yatendeke na kutiwa nguvu na Muumba wetu, asante.
E Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu, kwa huruma yako kwetu, yasitishwe matendo yote mabaya viumbe kuja kwetu na roho za watenda mabaya kuto kufika kwetu. Tunaanza na jina lako e Mungu wetu, ni wewe pekee ndiye twakutegemea katika kuishi kwetu. Ubaya katika dunia, wema si wote. Wabaya na walioasi tutenge mbali nao na kutukinga mabaya asitufike. Asante.
Ulionena yatendeke na kutiwa nguvu na Muumba wetu, asante.
Asante. Karibuni sana. Ya, asanteni ya kwa kuja, kwa sababu leo tena kama tulivyoeleza kwamba tutaenda kujifunza mwendelezo wa masomo yetu ya ukweli wa kuishi. Lakini katika kujifunza hii leo ningependa tuweze kuangazia faida ya darasa. Maana ni wazi kwamba tumesema kwamba sisi tunatengeneza mfumo ambao ni wa kujifunza ukweli wa kuishi, na tukaona kwamba katika wiki moja tuwe na masaa mawili tu, ambayo haya masaa mawili ni ya kujifunza ukweli wa kuishi, ili kuhakikisha basi wiki nzima yote unafanya kila unachoweza kujiandaa, ili inapofika Jumamosi kama tulivyokuwa tumepanga kidarasa, tunakutana kwa ajili ya masaa mawili ya kujifunza ukweli wa kuishi. Sasa leo tutajifunza nini iliyo faida ya darasa. Maana wakati mwingine tunaweza kuwa tunahudhuria, tunahudhuria, lakini bado hatujapata ile iliyo faida hasa ya darasa. Jambo la kwanza, faida kubwa sana ya darasa ni kujiweka karibu na Mungu na wazee wetu. Na nishawaambia tunapozungumza wazee tunamaanisha wale waliotangulia kuishi kabla yetu, ambao mpaka sasa hawaishi kimwili, wanaishi kiroho. Unapokuwa karibu na Mungu, unapokuwa karibu na wazee wako, kuna baadhi ya vitu vingi unaweza ukavipata hata automatic bila kuvi access. Lakini unapotengeneza juhudi ya kuvi access inakuwa ni faida zaidi, unaweza ukavimudu na ukaviweza kwa namna ilivyo kuliko yule mtu ambaye hahudhurii kwenye darasa kuweza kuipata ile nguvu ya kila siku ambayo ndio siku za Jumamosi kama tulivyokusudia. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye darasa kuna faida kubwa sana. Faida si ile tu kwamba tunajifunza tulipo, tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Si faida hiyo tu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukashangaa baadaye tukazungumzia mambo yanayohusiana na mambo ya siasa. Tunaweza tukazungumzia mambo yanayohusiana na siasa, tukazungumzia mambo yanayohusiana na dunia worldwide, na tukajifunza pia vitu ambavyo vinaendana na kinachoendelea hivi sasa. Tunajua kwamba zilikuja chanjo na zimezinduliwa tu mwishoni mwa mwaka 2000 na ngapi hiyo. Lakini pia wengine wakichanja, wengine wakimaliza kuchanja wakiambiwa pia chanjeni zingine kwa sababu zile dozi ni tatu, baadaye unaambiwa dozi inakuwa ni moja. Haya yote ni mifumo ya maisha ambapo ndipo tulipofikia. Hayo huwa tunajifunza katika ukweli wa kuishi kwenye darasa, kwa sababu huwezi kujifunza mambo ambayo ni ya kiroho tu halafu yale ya kimwili unayoishi nayo hauyasemi, inakuwa sio darasa. Na ndio maana darasa ni kutufundisha tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Hapo ndipo tutaweza kujua, aha, kumbe hapa katika mfumo wa maisha fulani ambao tuliishi hivi, huko tulikotoka, yalikuwa ni sahihi au sio sahihi, yalikuwa ni ya ukweli au sio ya ukweli. Wakati huu tuliopo, haya tunayojifunza hivi leo ni maisha ya aina gani?
Ndipo utajua kumbe haya maisha tunayojifunza ni ya ukweli na ni sahihi na yanatuhusu. Je, huko tunakoelekea na penyewe tunajua. Kwa faida ya kwanza, una access, yani unaipata ile nguvu ya kuwa karibu na wazee. Wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba unahudhuria unahudhuria, lakini haupati kile ambacho pengine ulikuwa umekukusudia, kwa sababu wakati mwingine wengine anaingia akiwa kabisa kuna jambo lake amelikusudia, lakini ndio maana tukasema kuna wahitaji ambapo unaweza ukamuona kiongozi yeyote ukamwambia, bwana, mimi kuna jambo langu nilitamani iwe hivi nilivyokusudia, lakini haikuwa. Unaweza ukaniona mimi, unaweza ukamuona chifu hapa na akakupa maelekezo ya jinsi ambavyo unaweza ukafanya, kwa sababu jinsi ya mfumo wa maisha ambao tunaishi unahitaji kujifunza, na tunaweza tukajifunza sehemu ambayo wewe ulishaipita au hujaifikia kabisa au hujaelewa kabisa, alafu kagubikwa na jambo lile, jambo unalitoa vipi? Ndio maana lazima uhitaji ushauri wa ziada ili kwa viongozi ili kuweza kuhakikisha basi unamudu hilo linalokusumbua. Mfano, inaweza ikafika hatua labda pengine kuna baadhi ya ishara zinazojitokeza, aidha ni nyumbani kwako au ni kwa majirani zako au ni kwa watu ambao wanakutegemea wewe ili uweze kuwasaidia. Hizo ishara wamekwambia, umeshindwa kuzielewa, unauliza, unapewa maelekezo. Kwa sababu bahati nzuri ni kwamba wazee wanatupa maelekezo kila kukicha. Na yupo mwanajadi mwenzetu ambaye yuko pale Arusha, na yeye pia alikuwa na changamoto fulani fulani ambayo ilikuwa inamsumbua. Alinipigia, alivyonipigia kuna baadhi ya machache ambayo nilimuuliza. Kwa bahati mbaya sana, kwa kuwa hajafanikiwa kufika kwenye darasa, mengine alikuwa hana, lakini nilimwahidi nikamwambia basi hilo litaenda vizuri. Yeye amepata changamoto, kuna viumbe wamemtembelea nyumbani kwake, yaani wanamtembelea na yapata miaka 6. Hao viumbe ni viumbe ndege, hata picha alinitumia ninayo. Alishapambana kadiri alivyoweza, alishaenda kanisani maana kipindi cha alikuwa pia yupo kwenye mambo ya kanisa, kwa ni mtumishi tu mzuri ambaye alikuwa ni kama mchungaji. Alishapambana na maombi, alishaenda, ananiambia mpaka Nigeria alienda, mpaka South Africa alienda, ili kuweza kuhakikisha wale viumbe wanaondoka, kwa sababu toka wale viumbe wamefika, anasema ndipo alianza kuona utofauti katika maisha yake. Mambo yake hayaendi, baadhi ya vitu haviendi, biashara zake nyingine ndogo ndogo alizokuwa akifanya haziendi. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa pia ashafikia hatua ambayo alikuwa amesha access kuwa anaota. Yaani kuna ile unaota kabisa wazee wanakupa maelekezo. Hiyo ikapotea kwa sababu ya wale ndege. Aliponiambia nikamwambia nitafutie jina tu la hao ndege. Hajafanikiwa kulipata. Kwa hiyo kama ataweza kulipata kwa wakati, nilimwahidi ni kwa muda mfupi hao ndege wataondoka. Na ndipo atajua kwamba kumbe wazee wanatenda kazi. Maana unajua katika masomo yetu haya inabidi mwe mnakuwa makini sana na changamoto au challenge mnazokutana nazo huko barabarani. Zipo challenge unaweza kukutana nazo mpaka ukasema da, ese hiki wanachosema kuna uhitaji wa kujirudi, tuangalie sisi kwenye jadi, je, hivi tuko sahihi? Lakini kama utaelewa haya ninayoenda kukwambia, hata wakikuchallenge utawasikia tu, alafu utaambia hawa hawajui kinachoendelea. Kumbukeni kuna kitu kinaitwa maandiko. Ninaposema maandiko ninamaanisha Biblia ambayo ndiyo inabeba Ukristo, ninamaanisha Quran ambayo ndiyo inabeba Uislamu, ninamaanisha hivi vitabu vya misahafu ya Buddhism ambayo ni wa Buddha, nikimaanisha pia misahafu mingi tofauti tofauti ambayo inaongoza imani, maana tuna dini nyingi hapa duniani, ikiwa nchi zetu za Afrika Mashariki na nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, tukiwa tuna wingi wa dini ya Ukristo na Uislamu. Sasa hivyo vitabu vilivyoandikwa, ukifanikiwa kujua vimeandikwa nini ni faida kwako, lakini si muhimu, kwa sababu kwa tafiti ambazo zimeshafanyika, maandishi yale yaliandikwa kama hadithi ya kujifunza mafunzo ya kiroho kwa njia ya hadithi. Wanasema mythology. Kwa hiyo mythology ni mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Sasa kwa bahati mbaya, kila kukicha, kila kizazi kinavyokuwa kikiendelea, wengine wakahisi ndio ukweli, lakini kitakacho kujulisha kwamba ndio ukweli au sio ukweli ni mfumo wa maandishi yale yenyewe yalivyo. Kwa mfano, ukifanikiwa kukutana na Waislamu wanapokuwa wakieleza habari za Mfalme Suleimani, wanaelezea ni kisa cha Mfalme Suleimani au hadithi ya Mfalme Suleimani, ambapo unaposema hadithi
Sio maisha halisi.
sio maisha halisi. Yaani hadithi inaweza kuwa ni ya kutungwa Au kuna baadhi ya vitu viliwahi kufanana na hivyo, ila wakaongezea nyama ili viweze kufundishiana, yani watumie kufundishia. Na ndio maana tunasema Biblia ni mafunzo ya kiroho kwa njia ya hadithi, ambayo kwa kitaalamu wanaita mythology.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.